Mambo ni aje? Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambao unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrendi kila itopo leo. Kama bado hujasubscribe channel hii, wewe ni mgeni, fanya kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinomanoma. E bwana, naimani wengi mnaifahamu hii posti ambayo inaonekana hapo. Huyo ni Sallam SK, lakini maneno ambayo yameandikwa ni kwamba ujio wa private jet ya nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond ilitakiwa kuja mwezi uliopita, kitu ambacho mashabiki walio wengi walikisubiria kwa mkubwa zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho aliyezungumza ni meneja wa nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo kila mmoja alisubiria kwa mkubwa zaidi kuona ujio wa hiyo private jet ya nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, na kitu ambacho kilitokea ni kwamba mpaka sasa haikuweza kufahamika kwamba je, ni kweli bado lile swala lipo au inakuwaje. Hawa ni maswali yaliyo mengi sana ya mashabiki walio wengi wakiwa wanauliza maswali kuhusiana na hilo ambalo unaliona hapo kuhusiana na hiyo private jet ambayo ndiye aliahidi kuinunua mwezi huu uliopita. Ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakisubiria kwa mkubwa zaidi ya sasa mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ambacho kimetrendi sana kunako mitandao ya kijamii baada ya shabiki kuweza kuuliza kuhusiana na hili kwamba je, hiyo private jet ya nguli huyo Bongo Flava ambayo aliahidi kuinunua mwaka huu 2021, ikiwa meneja wake ambaye ni Sallam SK aliweza kuweka wazi kwamba mwezi hauwezi kuisha, basi swala hilo linatimia na itakuja Tanzania, mashabiki walio wengi wataiona. Na Sallam SK alizungumza hayo katika kipindi ambacho kilikuwa kinafanywa pale Wasafi FM. Alizungumza mengi sana kuhusiana na nguli huyo Bongo Flava akisema kwamba ni msanii ambaye amefanikiwa sana katika mziki. Pia swala la private jet liko njiani na litafanikiwa mwezi mmoja ujao, na ni mwezi ambao ushapita mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mashabiki wameuliza baada tu ya kuona kwamba mwezi umepita, bado swala lile ambalo lilizungumzwa halikuweza kufanikiwa. Lakini kitu ambacho tunakifahamu ni kwamba wasanii walio wengi sana wa Tanzania huwa mara nyingi huwa hawatimizi kile ambacho wanakizungumza. Kwa hivyo moja kati ya shabiki hapa anasema kwamba huenda Diamond asitimize kile ambacho amekizungumza, lakini pia akafanya kingine kikubwa sana tofauti na kile ambacho alikizungumza, na ikawa ni kama ametimiza kile ambacho mashabiki zake walikihitaji. Tunafahamu kwamba Diamond kwa mwaka huu 2021 amenunua magari mengi ya kifahari kama matatu hivi, na moja kati ya gari yake ambayo ilikuwa ni ndoto yake ni ile Rolls Royce ambayo ilikuwa ni moja kati ya magari ambayo kwa upande wake ni magari ya ndoto yake. Kwa hivyo anaamini kwamba Rolls Royce ni gari ambayo kwa upande wake ilikuwa ni gari ya ndoto yake, na hiki kitu alishawahi kukizungumza miaka kadhaa iliyopita. Kwa hivyo mwaka huu aliweza kutimiza ndoto yake. Hiyo ni baada tu kuweza kuzungumza hapo nyuma kwamba ananunua ndege na vitu kama hizo, lakini badala yake akaweza kununua gari ambayo ni ndoto yake ambayo ni Rolls Royce RR. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akimsupport sana nguli huyo Bongo Flava, lakini pia amekuwa akipenda sana kile ambacho amekuwa akifanya kila itopo leo. Sasa ishu kubwa ambayo imezungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la hiyo ndege ambayo aliahidi kuinunua tena mwaka wa 2021, na kibaya zaidi au kizuri zaidi, meneja wake ambaye ni Sallam SK Mendes aliweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba mwaka huu 2021 kila kitu kitawekwa sawa na ujio wa ndege utakamilika, kwa maana kwamba ndege ipo, ni kumaliza masuala ya malipo, masuala ya vibali na vitu kama hizo, ili ije Tanzania, na ikiwa ni private jet ya nguli hiyo Bongo Flava Mr Diamond. Lakini hili limekuwa tofauti kwa mashabiki. Kwa upande wao, wao wanatamani kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na hilo, maana wengi huwa hawaamini kwamba Diamond ana uwezo wa kufanya kitu ambacho meneja wake amekizungumza kuhusiana na ndege ambayo aliahidi kuinunua kwa mwaka huu 2021 ikiwa ni hiyo private jet. Sasa nitapitia baadhi ya maoni ya mashabiki hapa kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrendi, kuhusiana na hilo ambalo shabiki fulani aliliuliza kuhusiana na hiyo private jet ambayo meneja wa Diamond ambaye ni Sallam SK maarufu kama Mendes aliweza kuweka wazi kwamba haipiti mwezi basi swala hilo linakamilika na vitu kama hizo. Lakini shabiki huyo ameuliza kwa sababu ameuona mwezi umeisha, lakini mwisho wa siku Hakijatokea kile ambacho kimeahidiwa na vitu kama hizo. Moja kati ya komenti hapa ambayo nitakusomea ni huyu hapa, anasema kwamba kwa upande wangu mimi naona kama Diamond yuko sawa sana kwa kile ambacho anakifanya. Sio kwamba kila anachokizungumza lazima akifanye. Mara nyingi anazungumza tu kuwatia moyo mashabiki zake kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu, kwamba sapoti ambayo unampa, mafanikio ambayo anayo, basi ana uwezo wa kununua kile ambacho anakihitaji. Kwa hivyo sio lazima akinunue, ila tu alilizungumza ili kuwafurahisha mashabiki zake na vitu kama hizo. Mwingine hapa anasema kwamba Diamond ni mtu ambaye mara nyingi huwa anatimiza ndoto zake, na kama aliwahi kulizungumza basi tusubiri kwa mkubwa zaidi swala hilo litatokea hivi karibuni. Huyo ni shabiki ambaye kwa upande wake anaamini kwamba nguli huyo Bongo Flava mara nyingi amekuwa akitimiza yale yote ambayo amewahi kuyazungumza. Aliwahi kuzungumza kwamba lazima atamiliki gari aina ya Rolls Royce na tumeshuhudia kwamba tayari amelimiliki na mpaka sasa ni mali yake. Kwa hivyo tusubirie kwa mkubwa, tutafahamu kile ambacho kinaendelea na kile ambacho likizungumza lazima kitimie. Shabiki mwingine hapa anasema kwamba mimi namwamini sana Diamond katika masuala yake ambayo anayafanya. Ndio msanii wetu ambaye anawakilisha Tanzania. Kwa hivyo kwa kile ambacho alikizungumza kuhusiana na hilo la ujio wa hiyo private jet, basi tunasubiria kwa mkubwa zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kitatokea, kwa sababu kwa miaka mingi aliahidi kwamba gari yake ya ndoto yake ambaye ni Rolls Royce lazima inunue, na tumeshuhudia mwaka huu 2021 ameweza kuinunua. Kwa hivyo tusubirie, tutashuhudia kitu gani ambacho kitatokea. Hayo ni maoni baadhi ya mashabiki ambao kwa upande wao wanaamini kwamba nguli huyo Bongo Flava swala lake la kununua private jet liko pale pale, huku wengi wakisema kwamba Diamond huwa ni mtu wa kutimiza ndoto zake, hahitaji kufeli katika upande wa kutimiza ndoto zake. Moja kati ya ndoto zake kubwa ilikuwa ni kumiliki gari aina ya Rolls Royce na kashaimiliki. Kwa hivyo kila kitu iko sawa kwa upande wa nguli huyu wa Bongo Flava. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kufanya kwa sehemu yako ya kwanza kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.